Bondia mkongwe nchini Thomas Mashali ametamba kumpa kichapo kizito Francis Cheka kwenye pambano la kufunga mwaka litakalofanyika uwanja wa Jamhuri huko Morogoro. Mashali amekuwa akifanya mazoezi usiku na mchana kujiandaa na mpambano huo ambao ameliita ni pambano lake la kufunga mwaka na huenda akastaafu endapo atafanikiwa kumtwanga makonde Francis Cheka. Tupate simulizi zaidi.
Tumia.
Huyu ni Thomas Mashali ambaye ni bondia anayewakilisha mkoa wa Dar es Salaam akiwa katika mazoezi ya nguvu kujihakikishia ushindi wa kishindo hapo Disemba 25 atakapovaana na mpinzani wake Cheka. Mashali anaamini atafanya vizuri kwenye pambano lake kutokana na kuwa na mbinu mpya za kimapigano.
Tuelekeze vita vyetu Morogoro, mji kasoro bahari, tukamkomesha vipi yule Simba? Tunaweza, yeye kawezaje? Sisi tunaweza. Yeye kama bingwa tunafanana kimichezo, ana mikanda kama mimi. Umeona? Kwa hiyo twendeni Morogoro tukakomeshe. Tunafanyaje watu wa Dar es Salaam? Hii sio Mashali anaenda kupigana. Dar es Salaam and Morogoro tukakomeshe.
Naye mmoja wa mashabiki wa bondia huyo ambaye amekuwa akimfuatilia kambini hapo amesema kwa mazoezi ya bondia wake, bondia Cheka ajiandae kula kichapo kikali.
Kajiandaa vizuri na tunasubiri tarehe 25 tuende kufanya vizuri kwa Morogoro. Na nawaahidi wapenzi wa ngumi waje wajitokeze kwa wingi waone kabisa kwamba Cheka jinsi atakavyopigwa, na wakati wa kupigwa tayari umekwishafikia, na tuna advantage kubwa sana ya kumpiga Cheka, na tunawaambia watoto wa Morogoro wote wajiandae kwa kipigo.
Cheka na Mashali wanatarajiwa kupambana kwenye pambano la kufunga mwaka. Kwa mujibu wa mwandaji wa pambano hilo, Kaike Siraju, amesema mbali na kuuaga mwaka huo, pia litakuwa ni pambano la kumkaribisha rais mpya wa Tanzania John Pombe Magufuli. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.